Naam, barabara kabisa kutoka Talent Online TV na saa mwingine tena tunakutana kufahamishana kile ambacho kimejiri kunako viwanja vya michezo vya hapa nyumbani. Bwana, kulikuwa na taarifa kwamba Clatous Chama huenda ikawa akarejea hapa nchini Tanzania, na kubwa zaidi alikuwa akihusishwa na klabu mbili ambazo ni Dar es Salaam Young Africans, lakini pia na waajiri wake wa zamani Simba Sport Club, na taarifa zikasema kwamba huenda ikawa muda wowote akaweza kuvunja mkataba na RS Berkane ya kule Morocco na kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa vizuri na anaweza kurejea Msimbazi. Sasa taarifa ambazo zipo ni kwamba kiungo fundi Clatous Chota Chama kurejea Simba Sport Club tena, na ni kwamba amekamilisha rasmi ama kuvunja mkataba, wanaweza ukasema hivyo, ameweza kukamilisha kuvunja mkataba wake na timu yake ya RS Berkane. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye pia umesubscribe, asante wewe ambaye umetufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Kubwa zaidi ni Instagram na Facebook, YouTube pia kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Sasa unaambiwa Clatous Chama amekamilisha rasmi kuvunja mkataba wake, na ni kwamba moja kati ya wachambuzi wakubwa wa michezo hapa nchini Tanzania, Jeyara Fahan Jeyara, naye pia ameweza kuzungumzia ishu hiyo, na ni kwamba tu Clatous Chama amekamilisha makubaliano rasmi ya kuvunja mkataba wake na RS Berkane baada ya maridhiano ya pande zote mbili. Lakini unaambiwa ni baada ya siku 30 za mazungumzo na masaa 78 ya makubaliano ya kisheria, ready for the last dance. Na taarifa zinaeleza kwamba anarejea pale Msimbazi. Sasa kuna zile tetesi kwamba Chama huenda ikawa akarudi akakiwasha pale Jangwani, bado hazijawa official sana, lakini taarifa zilizopo ni kwamba anarejea pale ambapo aliweza kuondoka, nikizungumzia Simba Sport Club. Kwa hiyo endelea kukaa na sisi kwa habari za michezo na burudani. Sina la ziada, naomba kwa wasaa huu ni kutakie tu utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vyote, lakini pia kama bado hujasubscribe basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Unaweza pia kutana na notification. Asante.